Haya, wabunge wote wenye matatizo ya tembo naona mmesimama hapa na kila mmoja ana swali lake. Maana swali la msingi linahusu uvamizi wa tembo kwa wananchi na mashamba, sio nje ya hapo. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri waliosimama ni wengi kuliko idadi ya maswali ambayo naweza kumpa, wacha kila mmoja ataje jambo lake, alafu utasema serikali inasemaje kuhusu shida hiyo. Mheshimiwa mbunge wa Mikumi, Mheshimiwa Dennis Londo.
Mheshimiwa Spika, changamoto ya tembo kwenye vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi ya Mikumi ni kubwa na serikali imetoa ahadi nyingi. Nini kauli ya serikali kwa madhara makubwa ambayo wananchi wanapata kutokana na uvamizi wa tembo katika vijiji vya Kilangali, Zombo, Ulaya na Iyombwe?
Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kata ya Ndungu, kata ya Kalemawe, kata ya Maore wanaishi kwa shida sana, kwa sababu karibu kila wiki mwananchi anauawa na mazao yanaharibiwa kwenye mashamba. Serikali niliomba juzi wakati wa bajeti, bunge likiisha, niongozane na waziri aende akaone hali yenyewe. Mheshimiwa Waziri ananiambia nini?
Mheshimiwa Vita Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Alipokuja Mheshimiwa Waziri kutatua na kuzungumza na wananchi kuhusu masuala ya tembo, aliahidi pia kwamba TFS na TANAPA watajenga madarasa katika shule ya sekondari ya Mkomanile na shule ya sekondari ya Mbunga. Je, ahadi hiyo ipoje mpaka sasa hivi wananchi bado wanaisubiri?
Mheshimiwa Vita Kawawa, hiyo ahadi ni kutokana na madhara ya tembo, ndo badala ya yale madhara ya kuwalipa wananchi waliopata athari na mashamba, serikali itajenga madarasa au ni vitu viwili tofauti? Ili nijue kama na lenyewe liwemo kwenye orodha au hapana. Mheshimiwa Vita Kawawa.
Alipokuja ilikuwa ni swala la kutatua hilo swala la tembo, kwa sababu watu walikuwa wamekufa katika vijiji hivyo tofauti, na katika moja ya shida walioeleza wananchi wale pamoja na tembo, waliomba pia wajengewe katika shule zao hizo na TFS na TANAPA.
Haya, sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye hili la Mheshimiwa Vita Kawawa mimi nitakupa uhuru. Kama serikali huwa inatoa hicho kitu alichokisema kama sehemu ya fidia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Wananchi wa Mkinga kwenye kata 13 wamepata athari kubwa ya tembo kutoka mbuga ya Tsavo Kenya na mbuga ya Mkomazi. Na ili kukabiliana na tatizo hilo, serikali iliahidi kuweka kituo maalum wilaya ya Mkinga. Lini serikali itatimiza ahadi hii?
Mheshimiwa Justin Nyamoga.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kata ya Ruaha Mbuyuni ambayo iko tu barabarani kabisa pale kwenye lami, vijiji vya Msosa, kijiji cha Ruaha Mbuyuni chenyewe na kijiji cha Ikula kina madhara makubwa sana yanayosababishwa na tembo kiasi cha kusababisha chakula kuwa pungufu. Serikali inachukua hatua gani katika kudhibiti tembo hao, hasa kuongeza askari katika kambi ya Mtandika?
Mheshimiwa Grace Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Pamoja na tembo kuvamia maeneo mbalimbali, hivi karibuni katika kata ya Lyamgungwe na kata ya Luhota, simba wamevamia katika mifugo ya wananchi na wamekula mifugo ile na wananchi wana taharuki kubwa. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa huru?
Mheshimiwa Charles Kajege.
Asante Mheshimiwa Spika. Tatizo la tembo, mamba na kiboko ni kubwa sana katika jimbo la Mwibara na imefikia kwamba wameua mpaka wananchi. Sasa je, serikali inachukua mpango gani au inachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba hilo tatizo linakwisha?
Na au viboko wanavamia mashamba pia? Wanavamia mashamba na wananchi.
Mheshimiwa Spika. Yeah, yani kwa sababu wanatoka majini kwenda kula vyakula huko nani nchi kavu.
Aya, sawa. Haya, Mheshimiwa Zidadu Hassan.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Wilaya ya Tunduru imezungukwa na hifadhi ya wanyamapori na wananchi wa Tunduru wanategemea kilimo. Kutokana na uvamizi wa tembo, Uharibifu ni mkubwa pamoja na watu kupoteza maisha, na serikali inatumia kiwango kikubwa sana kulipa fidia kwa wananchi. Je, VGS ambao watumishi hao wa wanyamapori wako 7 tu wilaya nzima? Asante.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wanyama wakali wakiwadhuru binadamu kwa maana wakavunjika wakapata ulemavu wanalipwa kifuta jasho shilingi 500,000 na wakiuawa wanalipwa milioni 1. Wakiharibu mazao ekari moja shilingi 25,000. Sasa ni kwa nini serikali isireview kanuni zao ili ije na uhalisia wa kuweza kutoa kifuta jasho ambacho kinakidhi ustahiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri, hili la mwisho nadhani linalingana na yule aliyouliza swali lake la msingi, kwa utatoa majibu hayo kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nimepokea maswali 9 ya nyongeza kwa waheshimiwa mbalimbali, naomba niyajibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la Mheshimiwa Londo ameuliza ni nini kauli ya serikali. Kama ambavyo nimejibu kwenye swali la msingi Mheshimiwa Spika, ni kwamba sasa hivi tunaangalia njia mbadala, wakati huo huo tunaendelea kutatua migogoro hii ya wanyama wakali na waharibifu. Tunajenga vituo, tunaajiri VGS, lakini wakati huo huo tumeshaweka sasa mipango kwenye baadhi ya maeneo tuanze kuweka fensi ya umeme ili kupunguza hii athari ya wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la Mheshimiwa Anne Malecela, naomba niahidi mbele ya bunge lako hili tukufu kwamba baada ya bunge hili tutaongozana naye katika maeneo yale, lakini pia tumeshaanza kuongeza nguvu kwake, tumepeleka askari na tutaendelea kuajiri VGS katika maeneo hayo ili tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hiyo wananchi wa ahadi kwa ajili ya fidia ya wanyama wakali na waharibifu ni kwamba Mheshimiwa Waziri alifanya ziara katika jimbo hilo na akatoa ahadi ya ujenzi wa madarasa ili kuwafanya wananchi wanaoishi katika maeneo hayo tushirikiane pamoja katika uhifadhi. Kwa hiyo niendelee tu kuahidi kwamba ahadi ni deni, wizara itatekeleza, na kwa kuwa ilikuwa ni kauli ya Mheshimiwa Waziri, basi tutafuatilia ili ahadi hii iweze kutekelezwa. Mheshimiwa Dastan Mkinga, mbunge wa Mkinga, yeye ameongelea kuhusu kituo. Mheshimiwa Spika, niahidi tu kwamba katika bajeti ya fedha, katika mpango wa fedha wa 2023/24 uliopitishwa katika bunge lako hili, tutapeleka kituo katika jimbo la Mkinga ili tuongeze nguvu ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Justin Nyamoga, madhara makubwa, naomba niahidi tu kwamba tutaendelea kufuatilia katika maeneo haya ili wananchi waweze kulipwa fidia ya inayotokana na wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Grace Tendega, Mheshimiwa Spika, naomba tu nilitaarifu bunge lako na kwa ridhaa yako nipe tu nafasi kidogo nitoe ufafanuzi. Tumekuwa na changamoto nyingine Mheshimiwa Spika imejitokeza katika mkoa wa Iringa. Kuna uvamizi wa simba kwenye baadhi ya maeneo, lakini naomba niwataarifu wananchi, nadhani wameona juhudi za serikali toka uvamizi huu umejitokeza, tumekuwa karibu na wananchi, tunatoa elimu na niendelee kutoa elimu kupitia bunge lako hili kwamba wakati huu ambapo tunawasaka hawa simba, wananchi wawe na tahadhari ya kutotembea usiku, lakini pia wenye mifugo wawashe mioto kuzunguka maeneo yale ya mifugo ili kuepusha simba wasisogee katika maeneo hayo. Lakini tunajitahidi sana kulinda maisha ya Watanzania. Kwa hiyo niwaombe Wanairinga, serikali iko kazini na tumeshapeleka helikopta inazunguka usiku na mchana kuhakikisha tunawasaka hawa simba. Tuendelee kushirikiana pamoja ili kuhakikisha zoezi hili tunalikamilisha na simba hawa tunawachukua na kuwarudisha katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, kuhusu swala la Mheshimiwa Chazi, mbunge wa Mwibara, kumekuwa na changamoto ya viboko na tembo.
Naomba niendelee tu kuahidi. Nakumbuka tuliwasiliana Mheshimiwa mbunge na tukaongeza nguvu ya askari katika maeneo haya. Tuendelee tu kuwasiliana, nguvu tutaongeza, lakini pia tutaendelea kuajiri VGS ili waweze kusaidia pale inapotokea dharura katika maeneo haya. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ombi la Mheshimiwa wa jimbo la Tunduru kwamba tuongeze VGS, askari wa vijiji. Tunaomba tulipokee hili na tutaweka priority katika eneo hili. Tunajua hii changamoto ya wanyama wakali. Lakini pia kulikuwa kuna shida moja ya mratibu ambaye alihamishwa. Nadhani maelekezo yameshatoka, atarudishwa katika eneo hilo ili aweze kushirikiana na wananchi kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Matiku, Mheshimiwa Spika, tayari nimeshalijibu kwamba tuko kwenye prosesi ya kureview hizi sheria na kanuni, kuangalia sasa angalau tusogeze kiwango fulani ili wananchi nao waweze kuona umuhimu wa namna ya uhifadhi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, una swali lingine?